Residents thronged the streets of Isiolo town to celebrate this appointment of former county woman representative Rehema Dida Jaldesa as a chief administrative secretary in the Ministry of Tourism and Wildlife. Led by chairperson of Borana Council of Elders Abdullahi Hajj Gonjobe, the locals lauded the move, saying President William Ruto has fulfilled his promise to oversee an open and all-inclusive government.
These were the scenes witnessed along the streets of Isiolo town. Hundreds of residents thronged the streets to celebrate the appointment of the former county woman representative Rehema Dida Jaldesa as a chief administrative secretary in the Ministry of Tourism and Wildlife. Somali Council of Elders Secretary General Idle Hassan lauded the president for fulfilling his pledge to the people of Isiolo.
Nashukuru president kwa sababu president wetu ni mtu ana pay attention kwa plea ya watu wake.
Hakuna pali katika Northern Kenya over 45% walijenga serikali ya Ruto bila Isiolo, na leo tunajivunia naye na hiyo, na serikali imetulipa yale tulifanya, tunafurahi kabisa.
In Baringo, residents celebrated the nomination of former Baringo County Assembly Speaker David Kiplagat Kerich as Chief Administrative Secretary for Mining, Blue Economy and Maritime Services. Locals expressed optimism that Kiplagat will deliver to Kenyans.
Ni kushukuru Mungu na kushukuru kiongozi wa nchi His Excellency William Samoei Ruto kwa kazi yake njema aliyetuambia kule Showground ya kwamba ahadi yake nitapatia na nitakumbuka.
Residents in Narok County have also celebrated the nomination of former Governor Samuel Tunai as Chief Administrative Secretary to the Interior Ministry.
Kama sisi wamama wa Narok tunakushukuru kabisa kwa sababu wewe ni muungwana na wewe ni mtu wa kusema na kutenda. Ulituambia siku ile ukikuwa kiwanjani mambo iko sawasawa na utakuja kuyatimiza.
Maana tulifanya kazi kama hawa viongozi walifanya kazi na UDA na walipigania kufa kupona UDA na ikaweza kufaulu.
The former governor ran for Senate seat on UDA in the 2022 polls but lost.